Baadaye anatoka kule kwa nguvu za Roho akaanza kuhubiri kwa miaka karibu ile mitatu. Baadaye Wayahudi wakatimiza unabii, wakamsulubisha msalabani, wakamtundika, lakini walikuwa hawajui kwamba wanatimiza unabii. Unajua habari za Yesu kusulibiwa, kufa na kuzikwa na siku ya tatu kufufuka zilishatabiriwa. Kwa hiyo wanadamu walikuwa wanatimiza kile ambacho Mungu aliwatumia mitume na manabii watabiri kwa habari ya ujio wake na kwa habari kazi atakazozifanya. Na baadaye sasa wanamuona Yesu amefufuka, amekaa siku 40 duniani, baadaye akapaa kwenda mbinguni. Sasa leo hii nitazungumzia kwa habari ya unyakuo wake. Unyakuo ni nini? Tunaposema unyakuo, kwa lugha rahisi ni tendo la Mungu kuwatoa wanadamu wenye haki, kuwahifadhi kwa muda, alafu yeye anaipiga dunia. Nirudie tena, unyakuo ni tendo la Mungu mwenyewe, anawatoa wenye haki, watakatifu, wasio na dhambi, anawahifadhi mahali, alafu anaiadhibu nchi au anaiadhibu dunia. Na Biblia imezungumza wazi. Tena yeye Mungu ni mhukumu wa haki, hawezi kuwahukumu wenye haki na waovu. Yaani Mungu alivyo, akichoshwa na dhambi, mara nyingi anawatoa wenye haki, wale watakatifu anawahifadhi, na ndio kanuni yake tangu Agano la Kale. Mara nyingi akishachoshwa, ye Mungu alivyo, na sasa hivi anaenda kuchoshwa na dunia hii. Dunia hii unaiona hii, Mungu amechoka na dunia na maovu ya dunia, amechoka Mungu. Yaani hata tujitahidi tuipambe namna gani, lakini tunakoelekea ni mwishoni. Na sasa hivi wanadamu, jinsi Mungu anavyoipiga dunia kidogo kidogo, wamefika mahali wamezoelea mapigo. Nilizungumza jana, laana ni mapigo. Kwa hiyo Mungu sasa amefika mahali amewapiga kidogo kidogo kwa magonjwa, tauni, magonjwa yasiyotibika. Tumeona juzi juzi corona. Yaani hiyo yote ni saini, ni alama hizo, ni ishara na kwamba Mungu hataki maovu. Sasa kanuni yake ni hii kwamba popote Mungu akitaka kuadhibu dunia, anawahifadhi wenye haki, anawahifadhi watakatifu, anawahifadhi watu waliotubu dhambi, wanaishi maisha matakatifu. Na ndio maana nimeona nilizungumze hivi katika Mwanzo 6 mstari wa 5 hadi wa 7, Biblia inasema hivi. Kipindi cha Nuhu, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akauhuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Huo ni ulimwengu wa kwanza. Biblia inasema wazi, wanadamu walipoongezeka, baadaye waliendelea kumwasi Mungu. Sasa kipindi cha Nuhu, Mungu akaangalia kizazi kile cha Nuhu, akaona kina mambo mabaya kama kilivyo kizazi cha sasa. Kizazi cha sasa yani kimezidi sasa hivi. Watu sasa hivi kuloga, kuwanga, kuua ni kitu cha kawaida, kama ulivyosikia ushuhuda kwamba watu wanaahidiwa utajiri, kwamba utakuwa tajiri, lakini atoe kafara ya mtoto wake. Ni wangapi wametoa kafara za watoto wao, wako majumbani mwao? Nilikuwa nimeenda kijiji kimoja kule Lindi kinaitwa Sudi. Kwa wale wanaofuatilia mtandao unaweza ukakumbuka hili tukio miaka ya nyuma kidogo. Nilipoenda kuhubiri mkutano, siku ile ya mwisho nahubiri, naonyeshwa mtu mmoja ameweka mtoto kwenye nyumba yake. Sasa Mungu akawa anasema, wewe mtu uliyeweka mtu huyo, yani mtoto alikufa akaweka ndondocha limsukule. Sasa wakati nahubiri naonyeshwa, napelekwa mpaka kwenye nyumba ile, Anaonyeshwa, Mungu anasema atubu huyo mtu, ajisalimishe kwa Yesu. Mungu akasema usipotubu atakuweka peupe. Kipindi hiki cha siku za mwisho ataweka dhambi za watu peupe. Sikilizeni ndugu zangu wa Tanzania, popote unakonifuatilia, sasa hivi Yesu ni mkali mno. Anaenda kuaibisha watu, anaenda kuweka watu maovu yao peupe. Hakuna kitu kitakachositirika. Sasa wakati naendelea kuhubiri, yule mtu anapuuza. Mungu akawa anasema naye, anamwambia ukitubu utasamehewa. Yaani Mungu kanuni yake, hata asubuhi ya leo ukiamua kutubu, huo uliua, ulikula nyama za watu, uliloga, umeweka misukule, umeweka ndondocha, Mungu ni wa rehema. Hakuna dhambi isiyosameheka. Hata kama umeanguka, umezini, umefanya nini, lakini asubuhi ya leo kama utaamua kutengeneza na Mungu ili kuepukana na ghadhabu, Mungu ni wa rehema. Mwambie jirani yako, Mungu ni wa rehema. Nakasekereboriana. Usifanye moyo mgumu. Yaani usifanye moyo mgumu, unashindana na Mungu. Huwezi ukashindana mwanadamu na Mungu. Na ndio maana hapa anasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, ya kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Yaani mwanadamu anawaza mabaya tu siku zote. Sasa anasema Bwana akagairia kuwa nimemfanya. Yaani nafika mahali Mungu anapoenda sasa hivi anaenda kugairi sasa hivi. Sasa kabla hajagairi, ujisalimishe, ujitakase. Sema hapa, Yesu nisamehe, ninakuja, ninaanza upya. Haleluya, haleluya. Usishindane na Yesu, usishindane na Mungu. Yule baba akawa na moyo mgumu. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Sasa Jumapili karudia ujumbe tena. Akawa sasa Mungu alichoniambia niombe maombi magumu sana. Maombi haya magumu, fichua. Mungu akaniambia naenda kumfichua huyu waziwazi. Sikiliza. Naenda kumfichua siku ya mwisho. Nikasema Mungu akaniambia niombe. Niliomba maombi ambayo Roho Mtakatifu aliniongoza. Sijawahi omba maombi ya namna hii. Nikasema Bwana, kama amefuga ndondocha, ameweka mtu ndani na hataki kutubu, na Mungu litaka mstiri, na fichua, na fichuke, aonekane waziwazi, mchana kweupe, kuku anakula nyasi. Hey, usifanye mchezo. Yesu sasa hivi atafichua kila dhambi, hata kama iko madhabahuni atafichua. Sikilizeni, na ndio maana watu wanaipanda madhabahuni lazima wawe safi. Hatajali askofu, hatajali mchungaji, hatajali mwanakwaya, hatajali nani, atafichua kila kitu. Maana maovu ya mwanadamu, Mungu amechoka sasa hivi, ataanza kupiga madhabahuni. Nimekuambia wiki iliyopita hii kwamba Mungu anapiga madhabahuni, na ndio maana hata watu tunapanda madhabahuni lazima tuwe safi. Sema amina, haleluya. Sasa hivi Yesu ni mkali jamani. Usifanye mchezo na dhambi. Kama umeamua kuokoka, kuacha uovu, acha kabisa kabisa. Ishi maisha matakatifu, kwa sababu tunamwandalia Yesu kanisa lililo safi. Sema amina. Hii lazima iende, hii lazima iende kama ilivyo. Mwambie jirani yako, hii lazima iende kama ilivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Muulize jirani yako, mbona leo huna furaha au ndio wale wale nini? Tikise, mwambie, mbona huna furaha au ndio wale wale? Haleluya! Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Rikamana masekere borianda na bakaya. Sasa nilivyoomba, sikiliza. Nilivyoomba nikaondoka. Siku ya pili yake watu vijana wamekaa pale kwenye uwanja, maana ilikuwa ni uwanja wa mpira. Wanamuona mtoto wa yule mzee alishakufa miaka sijui 6 iliyopita, anatoka ndani ya nyumba huyo mchana. Wakashangaa wale vijana. Wao wamefunguliwa macho na Yesu waone yule ndondocha, yule msukule aliyewekwa yule. Yule sasa wakaanza, si mtoto kijana yule, wanamuona na nguo yake. Huyo akatoka, wakamfuata nyuma nyuma. Nyuma nyuma akapita mpaka mashambani. Kufika mashambani yuko kwenye mikorosho, amekaa kule kwenye mikorosho.
Wakamwangalia, wakamngojea, wamekaa hapo masaa. Baadaye yani walikubali kuchukua masaa yote. Amekaa hapo, akawa sio anafanya fanya vitu vya ajabu, sio anatafuna tafuna, sio namna gani. Baadaye jioni huyo akarudi. Wakasema hii tumeona ni ndoto, kwa tungoje. Kesho yake wakaja tena. Wakakaa pale pale. Vijana wakachukua na wakaongezeka, walikuwa wawili wakaongezeka wengine kama watatu. Wanakaa, unamuona kijana anatoka ndani ya nyumba ya mzee. Huyo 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 huyo. Kaenda huko shamba tena kwenye miti ya mikorosho. Sijui alimweka kwenye mikorosho ili korosho zizae sana. Maana ndivyo alivyo. Watu wengine wamewekwa kwenye mikorosho. Sikiliza, Mungu anaenda kufichua. Hata kama umeweka kwenye duka, dondosha misukule, Mungu ataenda kuweka peupe. Afadhali leo utubu, acha uchawi, acha ushirikina kokote unakonisikia. Mungu anaenda kuipiga dunia hii. Hey! Haleluya! Piga makofi kwa Yesu kama unapenda Injili. Jamani, nazungumza mambo ambayo Mungu anaenda kufanya siku za mwisho. Anafichua siri za watu. Na ndio maana hata kama ni kiongozi wa kidini, kaa vizuri sasa hivi. Jamani, mnanielewa? Unapohubiri, ishi maisha safi, ishi maisha ya haki, usichanganye changanye. Maana wengine wana nyumba ndogo, wamezalisha watoto, alafu anasimama madhabahuni, haleluya haleluya, utafichuka tu. Wenye nyumba ndogo waliozalisha watoto, nataka nikwambie tuna assignment maalumu ya kuomba kwamba madhabahu ziwake moto. Watakaopanda madhabahuni kama ni mchafu, moto walambe. Watakaoimba madhabahuni kama ni mchafu, tumeagana na Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya! Piga makofi na vigelegele. Tumechoka Bwana kuchezewa madhabahuni. Madhabahu lazima iwake moto. Sikiliza, mimi nimeanza kanisani kwangu na nimeona jinsi Mungu anavyoburuza watu. Atawaburuza. Nikamwambia, nyinyi mkicheza madhabahu, wewe mimi nikeshe. Nishawaambia, na kesha kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Alafu uje na uchafu chafu wako hapa, ujipange vizuri. Yaani haiwezekani mimi nikeshe nifunge naombea moto alafu uje na uchafu, utaanguka tu. Niliwashuhudia yule dada mmoja. Fanya anaimba kwaya, anaimba praise, alafu anafanya madudu yake nje. Alafu kibaya zaidi alikuwa na mume wake. Unafanya vitu vya ajabu, unaimba kwaya, unaimba kwaya, alafu unakuja madhabahuni. Siku moja nikamwambia Joe, nikamwambia Bwana, maisha yako sio mazuri. Acha hii tabia. Kwa mchungaji, nikamwambia mimi nakuambia mimi ni mchungaji. Nina macho zaidi ya macho yako. Wachungaji, tunapoitwa wachungaji tuna macho zaidi ya washirika. Nikamwambia acha, kaona mchezo. Kaanza kuuma. Kila ukiombea kuuma. Nikamwambia ugonjwa gani usiosikia Yesu? Nikamwambia tengeneza. Siku moja nikamwita nikamwambia naona mauti. Mchungaji, nikamwambia nakwambia. Nikamwambia pumzika kwaya, pumzika na praise. Na matokeo yake nini? Mwisho kabisa siku hiyo nimemwambia usipotubu na uiona mauti. Siku hiyo anakuja dakika ya mwisho. Yuko hoi, ndio anakuja ofisini. Mchungaji, ulivyokuwa unaniambia ni kweli. Maisha yangu ilikuwa sio nje. Natoka nje mimi. Nimefanya mambo machafu. Alafu kibaya zaidi, amefanya abortion nyingi. Mtu anaimba kwaya, anaimba praise, alafu anatoa mimba. Alafu anapanda madhabahuni. Unategemea nini? Kwa nini Mungu asikuadhibu? Tuogope dhambi. Kanisa, tuogope dhambi. Tuache dhambi. Sikiliza, na ndio maana mimi nimeweka mkataba na Mungu. Mtu atakayehubiri madhabahuni sasa hivi mwenye dhambi, nimesema Mungu mwangushe hapo hapo. Na nina agano na Mungu kufunga mwaka mzima, niwadondoshe wote wanapenda madhabahuni, makanjanja kanjanja, matapeli tapeli wote. Nimesema Mungu, haiwezekani kanisa lidharauliwe, iwe ni askofu, iwe ni mchungaji, iwe ni mwanakwaya, iwe mwimbaji, mtaanguka tu kwa jina la Yesu. Tumechoka na dhambi. Kanisa halina heshima, lazima turudishe. Na Mungu alichoniambia, George, lirudishe kanisa kwenye heshima yake, kwa sababu mimi ninarudi. Haleluya! Mimi nimeagana na Mungu Bwana.
Nimeagana na Mungu nikasema hapana, lazima heshima ya kanisa irudi. Lazima. Na ndio maana kama kanisa hapa mkae mkao wa hatari hatari. Mwambie jirani kaa mkao wa hatari hatari. Kama ulikuwa unachanganya changanya, acha. Jamani, sio mimi, ni Roho Mtakatifu. Utasema huyu baba yetu amemtoa wapi huyu mhubiri? Jamani, mimi naambiwa na Mungu niseme. Kilichotokea tulimzika. Unatubu unasamehewa, lakini Mungu anasema utaendelea wewe, kwa nikuondoe duniani. Tutawazika wengi. Huu moto wa uamsho tutawazika wengi. Si wanatamka tu miaka 13 ya moto wa uamsho, semeni tu, lakini kama ukae vizuri utakulamba tu. Mimi nakwambia Mungu aliniambia, George, huu moto wa uamsho huu utawalamba wengi. Na hata nyinyi mnahubiri hubiri nyinyi, kaeni vizuri. Hey! Huu moto unaanzia madhabahuni. Utalamba madhabahu, utalamba watumishi, wengine watutawazika, wengine watapigwa na magonjwa mazito kwa sababu ya kutokutengeneza. Kuna mambo ya siri yanafanyika. Mtu anahubiri madhabahuni, ana nyumba ndogo, amezalisha watoto afu bado anaendelea kuchunga. Haiwezekani. Haiwezekani. Mtu anafanya mambo ya uzinzi. Ukisikia mengine mambo yanawasha, masikio yanawasha. Tunasema kanisa tunalipeleka wapi? Lakini sisi tumeagana na Mungu. Tumesema vijana tupo, tulirudisha heshima yake kanisa la Mungu. Piga makofi hapo. Sasa nirudie kule kwenye ule ushuhuda. Baadaye wale vijana siku ya pili ile wakamfuata, wakamwona anaingia ndani. Kwa sababu ni kivuli, ye hawaoni. Mungu alimpiga upofu asione. Watu wakaenda wanamfuata. Sasa watu wanashangaa, wanaenda kwenye nyumba ya mzee yule. Wewe wenyewe wamefunguliwa macho na Yesu, wanamuona yule kijana. Wakafika pale, akaingia ndani. Alipoingia baadaye wamekaa kidogo, wakaamua kugonga mlango. Mzee, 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 mzee. Sudi hapo Lindi hapo. Kumbe wewe mtoto ndio uliyemuua. Mtoe mtoto huyo, tumemuona siku mbili. Umempeleka kwenye mikorosho mzee. Mtoe mtoto huyo. Wakaanza kugonga mlango. Mzee alipoona kumbe jambo hili limebumbuluka sasa. Mzee alitokea mlango wa nyuma, mbio kukimbia. Wakafukuza, wakafukuza, akapotelea huko maporini. Sasa hasira ya wale vijana wakaamua kutia moto nyumba. Bidi field force watoke Lindi kuja kutuliza ile ghasia. Mimi napigiwa simu na mchungaji tu. Mchungaji, sekeseke yale uliyoyasema yale ndio haya yaliyotokea. Na ndio nataka sasa hayo hayo. Sasa kabla hujaumbuka afadhali utubu. Kabla hujaumbuka utubu. Na ndio maana nasema Mungu amegairi, amechoka juu ya dunia hii, na sisi watumishi wa kweli tumechoka. Lazima tuseme sasa yatosha. Tunamtaka Bwana adhihirike nguvu zake. Na ndio maana naleta ujumbe huu wa tahadhari. Haleluya. Sasa Mungu akitaka kupiga dunia, cha kwanza anawajulisha watu wake. Alimjulisha Nuhu. Mwanzo 6:13 inasema hivi. Mungu akamwambia Nuhu. Mungu hajafanya jambo, hata ili swala la kurudi Yesu. Yesu yuko karibu sana kurudi. Anakuja kunyakua kanisa. Wakati mimi niliwashuhudia jinsi Mungu alivyonipiga wakati nilipozembea kuhubiri, kutokuhubiri makanisa. Ndio baadaye nilipotoka, ninashukuru halmashauri na kamati ya utendaji, askofu wetu mkuu na kamati yake walivyoniruhusu kwa ajili ya kuhubiri. Nisikilize. Nilivyopewa ile kuhubiri, ndio na siku moja nimelala naona unyakuo umekuja. Nilishtuka sana, nikajikuta mimi nimenyakuliwa tap. Alafu watu wanahangaika huku duniani, wanahangaika. Sasa nikawa nahuzunika, ni kule nilikokuwa nimeenda kuhubiri ndio nilikonyakuliwa. Sasa nikawa nawaza familia yangu huko mbele wameondoka huko. Jamani, jambo hili ni la mtu binafsi. Halihusu mke, halihusu mume. Mnanielewa watakatifu? Hatuendi mbinguni kwa magrupu. Kila mmoja ataondoka.
Niliporudi katika hali ya kawaida, naambia George, muda uliobakia ni mdogo. Unapotembea tembea kwa tahadhari. Kila unakokwenda hakikisha usiruhusu dhambi au wazo baya, utabaki. Sasa hilo Mungu anasema na mimi. Anasema na mimi ninayehubiri. Yaani Mungu hawezi kufanya kitu, ndio maana anatujulisha sasa. Ili ni tangazo la Mungu kukujulisha kwamba jamani, unyakuo uko karibu na dhiki kubwa inakuja. Unyakuo, ndio maana unaona hali ya dunia ilivyo, imechoka, imekata tamaa. Falme, marais wamechoka, ulimwengu hawajui nini kinachokwenda kutokea, lakini sisi hatujafungwa macho. Tunaangalia dira yetu ni Biblia imesema, Mungu hajatuacha, neno limewekwa wazi kwetu. Kwa hiyo tunapoishi, ishi kwa tahadhari. Rikabakarabodo. Anasema hivi, Bwana Mungu akamwambia, Mwanzo 6 mstari wa 13, akamwambia Mungu anaona dunia ya kwanza ilivyokuwa, watu wamejaza dhuluma, mpaka kwenye nyumba za ibada watu wamejaza dhuluma. Vitu vya ajabu vinafanyika kanisani. Wizi wa mafungu ya kumi nimeshasema. Sasa dhuluma sio huko duniani, hata wizi wa mafungu ya kumi ni dhuluma, unamdhulumu Mungu. Tikisa jirani yako, mwambie umenielewa hii, lakini toa mafungu kwa uhakika, usimdhulumu Mungu, mwambie hivyo.